Kusema kweli hapana. Sikutegemea kutokana na nature ya hizi timu zinapokutana. Michezo ya hivi karibuni unaweza kuona minne iliyopita KMC alishinda mara moja, Yanga naye alishinda mara moja, sare michezo miwili, lakini nature ya Yanga na KMC zikikutana mchezo unakuwa mgumu na unakuwa tough zaidi kutokana na jinsi timu hivyo zinavyocheza. KMC ni timu ambayo inapenda kumiliki mpira na ku dominate, lakini Yanga pia unaweza kuona imekuwa tofauti na ile ambayo KMC wamecheza nayo kwenye misimu miwili ya hivi karibuni. Utofauti wake unaanzia kwenye wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga lakini pia kwenye kikosi cha KMC. Mwanzoni kabisa nilisema Yanga ina wachezaji ambao wana maturity kubwa sana ambao wamesajiliwa, wamekwenda kuongeza kitu ambacho kilikosekana kwenye misimu hii minne ya hivi karibuni. Unaweza kuona ni jinsi gani wametulia hata wakiwa wanapewa pressure kwenye eneo lao la kiulinzi, limekuwa halifanyi makosa ambayo yanawapa adhabu kubwa, tofauti na KMC ambao wamefanya makosa mara mbili na Yanga wakayatumia vizuri. Bao la kwanza Fiston Mayele ambaye mpira umemgonga na kumpoteza Faruk Shikalo. Wengi walijua yuko offside, lakini ukiangalia katikati ya Andrew Vincent Dante na mlinzi mwingine wakati wa KMC hakuwa ameotea, lakini kutokana na uhodari wake wa kuweza kunusa hatari zinapopita. Lakini pia ukinaweza kusema kosa lingine la KMC lilikuwa kwenye eneo la katikati ambalo alikuwa akicheza Hassan Kapalata, Kenny Ali Mwambungu na Awesu Awesu ambaye anacheza huru uwanjani. Hassan Kapalata kiasili unaweza kusema si defensive midfielder ambaye ataweza kuifanya kazi vizuri sana ya kulinda walinzi wake wanne. Tofauti na Masud Abdallah ambaye ameingia kipindi cha pili, kipindi cha kwanza iko na kwenda kubadilisha hali ya kiulinzi katikati kwenye eneo la kiungo. Unaweza kuona kuna utofauti mkubwa sana tangu ameingia yeye na KMC wakao wametulia zaidi kwenye eneo la katikati na kuanza kutengeneza mipango yao. Lakini pia unaweza kuona KMC wanakosa muunganiko mzuri kwenye eneo la mwisho.
Ndio.
Miraji Athumani Sheva na Hassan Kabunda, lakini pia ukimtazama Abdul Hilal, hawajaanza na striker yule ambaye anaweza kusimama na kuwasumbua walinzi wakati wa Yanga. Walichokifanya wao, wameanza na wachezaji ambao wataweza kuzunguka kwenye eneo lile na kuwafungua Yanga ili viungo waweze kuingia na kutengeneza nafasi kwenye eneo la mwisho. Lakini pia Hassan Kabunda, Miraji Athman ni wachezaji ambao wanacheza kwenye zile touchline kama mawinga, lakini wana uwezo wa kuingia ndani kwa kasi kwenda kutumia nafasi hizo, iwe kwa kufunga au kwa kutengeneza nafasi. Umeona shambulizi moja la Hassan Kabunda ambalo alifanikiwa, alichukua mpira ka drive katikati ya wachezaji wawili wa Yanga kapita na kuachia shuti kali, mlinda mlango akaliokoa ile jigi jara. Kwa hiyo unaweza kuona kuna utofauti huo kwa upande wa vikosi vya timu zote mbili. Ubora wa wachezaji wa Yanga ni kutokana na ukomavu wa wachezaji ambao wapo kikosini. Kama nilivyozungumza awali kabisa, Faisal Salum ambaye anacheza eneo huru la kikosi cha Yanga, mabao yote mawili amehusika. Amehusika kwenye bao la kwanza, lakini pia kwenye kufunga bao la pili. Ni mchezaji mzuri sana anapokuwa mbele ya uso wa goli, anajua kipi akifanye, apige pasi ya mwisho au ashoot ili aweze kufunga. Yote amejibu.